Product ambayo tumeileta kwenu itawalenga wakulima wadogo wadogo. Jina la hii product ni Bima Pima. Kama jina linavyosema, Bima Pima, maana yake kwamba mtu anaweza akajipimia bima anayoitaka kutokana na uwezo wake. Bima hii ni bima ya kilimo ambayo itawakava wakulima kutokana na majanga mbalimbali yakiwemo majanga ya hali ya hewa. Na majanga hayo ni majanga gani? Bima hii itamkava mkulima, bima hii itamkinga mkulima kutokana na majanga ya mvua iliyozidi kupita kiasi, lakini pia itamlinda mkulima kutokana na majanga ya ukame. Hivyo ni vitu vikubwa viwili ambavyo bima hii itaenda kumkinga mkulima. Hii ni bima ya siku 165 kwa sababu ukiangalia muhindi mpaka unakuja kustawi mpaka mtu anakuja kuvuna huwa inachukua takriban siku 165. Lakini pia bima hii inatumia mbinu za kisasa. Mbinu za kisasa kivipi? Nasema bima hii inatumia satellite kuweza kurekodi baadhi ya habari mbalimbali ambazo zitahusiana na hali ya hewa.
Bima Pima inatakiwa ifike kwa Watanzania, Watanzania ambao ni wengi zaidi, Watanzania ambao ni wakulima. Tumeanza kwa wakulima wa mahindi, nina imani tutaenda kwa wakulima wengine, kwa sababu tuna mazao zaidi ya almost maybe zaidi ya 100 Tanzania, lakini ni lazima upate pa kuanzia. Bima Pima imepata pa kuanzia ambayo ni mahindi, lakini nina imani tutaenda kwenye mengine. Sasa Bima Pima imepata pa kuanzia kwamba tunaanza kwenye input, lakini inawezekana kwenye maeneo mengine ya mnyororo wa thamani mpaka kwenye wadudu post harvest huko tutafika mpaka kwenye marketing. Ni wito wangu sasa kwa Jubilee pamoja na makampuni mengine ya insurance kudevelop product mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani kuanzia kwenye input mpaka kwenye eneo la marketing and sales. Wakulima wetu baada ya kuvuna wakati mwingine wanakosa masoko. Sasa tumejipangaje kwa maana ya makampuni ya bima kuweza kuwasaidia wakulima? Tukumbuke hao wakulima ndio wanatulisha 24 hours na siku zote za maisha yetu wataendelea kutulisha. Kwa hiyo ni muhimu kuwawekea mazingira wezeshi na ili waendelee nchi yetu iwe food secured.
I'll keep it very simple. Kila mtu anayo simu yake, naomba mshike simu yenu and you dial the code *150*50*77#. So you'll see the menu, utaiona pale, utaiangalia pale kuna safari voucher, safari njema, kuna kilimo voucher, kuna mota pia na kuna claims pia. So labda nikupe background. When we started this thing around 3 years ago, the idea was digitization, because the government wants us to make sure that insurance ifike kila mahali. Now, when we looked at it, we thought that why should it be limited just to a single product? Why can't it be across all products where microinsurance comes in? And one of the options ambayo itakuwepo ni kwamba hata mteja sio kama, kwa sababu mtu anaweza akafikiria sasa hivi kama ninayo eka 10 nitajaza vocha ngapi sasa? So the mobile money payment option is also there. It is there in the system that if somebody says, "Look, I want to buy 50 vouchers, ninunue vipi sasa? Nitaanza kuzikuruza hizo zote?" No, you will just pay by M-Pesa. It will digitally go in, you digitally get your policy, and everything is
Kampuni ya Eka Africa kwa kushirikiana na Jubilee imeweza kutengeneza hii bima ambayo itakuwa inapatikana kwenye huo mfumo wa USSD kama alivyozungumzia ndugu Hussein. Na uzuri wa hii bima ni kwamba kupitia huo mfumo mkulima ataweza kujisajili kwa kuweka jina lake, namba yake ya simu na kadhalika. Lakini baada ya hapo kampuni ya bima ya Jubilee itaweza kupata ama kupima taarifa za hali ya hewa ambazo mkulima anakutana nazo kule shambani kwake. Kwa hiyo kwa kutumia mfumo wa satellite, kampuni ya bima ya Jubilee wataweza kutambua kwamba huyu mkulima sawa amelima mahindi ekari moja, lakini zao la mahindi linahitaji mvua milimita fulani. Sasa huyu mkulima akipata pungufu ya hizi milimita, inamaanisha kwamba mazao yake yatakuwa yamekauka kule ama yamekufa kutokana na hiyo shida ya ukame. Sasa hiyo teknolojia inawezesha wakulima wengi kuweza kukabiliana na majanga ambayo yapo nje ya uwezo wao, kwa sababu Majanga ya hali ya hewa, hasa ukame na mvua nyingi, ni majanga ambayo yapo nje ya binadamu kuweza kukabiliana nayo.